Tunawakaribisha sana kwa ajili ya somo hilo. Nilitoa ushuhuda mmoja jana wa baba mmoja ambaye ni mtumishi wa Mungu kabisa. Yule alikuwa na huduma yake, ni mchungaji, anaombea watu, ana kipawa kikubwa cha Mungu, ana macho ya rohoni. Lakini baadaye shetani kwa kuona kile kilichomo ndani, akamtuma wakala wake, akajifanya mtumishi mwenzake, akaenda akampa vipesa fulani, akaomba waombe pamoja. Walipoomba, yule jamaa anajiita profeti akamwekea mkono kichwani, akavuta nywele. Baada ya kuondoka, yule mtu alikuwa hata ndoto haoti tena, alikuwa hata uwezo, ile appetite ya kuomba imepotea, ile nguvu hata ya kusali ikaisha. Haijaisha hata mwezi, ndoa yake ikavunjika, kila kitu kikaharibika. Alafu yule prophet ndani ya